Saido anataka kuchukua kiatu. Saido anataka kuchukua kiatu, ndio maana unaona Saido leo anafanya jambo la busara. Kwa hiyo na maana mechi na Coast, Saido akiweka mbili tu anabeba kiatu cha msimu huu.
Kwa namna ambavyo amecheza leo, unaona hili linawezekana la kuchukua kiatu?
Saido wa moto anakitaka, ndio maana leo kaziweka tano mwenyewe mguni. Ndio maana anakitaka kiatu, ameweka tano, ndio amevunja rekodi ya wachezaji wote wa Premier kupiga goli tano. Toka ligi imeanza hakuna mchezaji kapiga tano.
Fiston Mayele yuko pale juu akiwa na goli 16, Saido goli 15, hawaogopeshi?
Saido ana magoli 16, 15 leo. Huyo mwingine ana magoli 16. Mechi na Coast kesho kutwa, Saido anatupia goli mbili anachukua kiatu. Kwani nini?
Msimu huu umeisha bila kombe, lakini Saido amekuja vizuri sana. Washabiki wa Simba mna nini la kusema?
Na
Msimu huu unaisha hamjatoka na kikombe chochote, lakini Saido leo kawafurahisha sana.
sawa, hatujatoka na kikombe. Kwani waliotoka na kikombe vina muda? Havina muda basi. Havina muda. Tunarudi kwenye ubora. Ndio maana leo unaona Wonder Kid alikuwa anawatembeza Peter Banda na leo wamemuumiza Jimmy Baleke, ndio maana tumewashusha daraja. Tumewashusha daraja, wache wakaendelee kufanya malindo huko, wakaendelee na doria huko.
Wapinzani wenu leo walikuwa Mbeya, wametoka sare ya goli 3-3, na kipi cha kusema?
Na walaumu sana Prison, na walaumu sana leo Mbeya City. Walishawageusha kibla wale, walishapigwa goli tatu. Lakini basi tu ile nyanya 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 ndio maana wamedraw. Lakini tamu na chungu wataenda kuikuta Sumbawanga kwa Prison. Yaani shubiri kama ilivyowakuta jana, vitu vyote vya bure vina machungu yake. Yaani kitu chochote cha bure kina shubiri yake. Ndio maana jana wamehangaika, wamehangaika, mama akawaambia mwezi kula pilau bure, lazima niwape shubiri. Na sisi tunawaambia shubiri walioipata jana watusubiri Simba Day.
Wenyewe wanaamini ile ndio timu bora kwa sasa. Wewe unakubaliana nalo hilo?
Nani?
Yanga wanaamini wao ndio timu bora sasa kwenye ligi kuu ya NBC.
Wana ubora gani? Simba ndio mwenye ubora wa nchi na Simba ndio kaanza kuifanya Tanzania hii ijulikane katika mpira huu. Wenyewe wameingia kwenye ubora, wamekutana na ganda la ndizi, walikuwa wanakwenda tukamseleleko mpaka mwisho. Wanaume wamecheza nusu fainali juzi, wanakwenda kuimaliza fainali pale Mohamed wa tano. Na yule niliyempiga mimi hapa kule tumeenda kucheza naye matuta, ndio anachukua klabu bingwa kule, ndio kwa wanaume. Kule ndio kwa wanaume. Mwanaume unajisifia saizi unaenda kupewa ubwabwa wa bure. Pambana, tukutane msimu ujao. Tukutane msimu ujao.
Aba Salima, bwana, jana tumeshuhudia mama akiwaambia wamalizane na kijana.
Sio wamalizane, wamwache mtoto acheze mpira ili sisi tumtambulishe Simba Day. Wamwache mtoto anataka kuvaa jezi nyekundu, mtoto amechoka kuvaa mijezi ya manyoka nyoka, mtoto kachoka kuvaa mijezi ya majani ya chai, mtoto anataka kushaini. Medali vipi bwana? Medali hata mimi mwenyewe naenda kununua kesho Vunja Bei na uza. Medali vipi bwana? Medali vipi? Naam.
Mwakitalima, unaamini bado kiatu cha mfungaji bora kipo wazi mpaka sasa?
Kiatu cha ufungaji bora mtakuja kunitafuta baada ya mechi kwisha. Anachukua Saido Ntibazonkiza antibiotic.
Mayele jana hakusafiri. Je, unazidi kuombea Mayele asisafiri?
Wampandishe ndege kesho waende kukutana kule. Nakwambia hawafungi Prison, iwe jua iwe mvua, hatetemi kule. Kule ni Sumbawanga, hatetemi. Mwacheni Saido anabeba kiatu, Saido anakibeba.
Lakini tumeshuhudia alianzia Kongo akakosa kiatu Fisto. Akarudi tena msimu uliomalizika akakosa. Na msimu huu ligi kuu Tanzania bara pengine pia tukamshuhudia Saido akifanya makubwa.
Kaka, ndio maana Waswahili wanakuambia utaishia kunawa tu kura huli. Umenielewa? Yaani yule mfungaji wao mimi namuona kama round about mwisho Mlandizi tu, unazunguka pale unarudi zako Dar es Salaam. Swala la viatu wenyewe Simba anaongoza sasa hivi kwa asisti, Chama anafuata Mwamba Saido Ntibazonkiza. Wewe ukitaka kuangalia mpira wa sasa hivi, mtu mwenye magoli mengi anatoka Simba, mtu mwenye asisti anatoka Simba. Watu mpaka mabeki wana asisti.
Nitafutieni nani mwenye assist nzuri kutoka Yanga Afrika. Mtu wao ana assist 4, watu wana assist 10. Huu mpira unageuka, sisi hatuangalii sijui huyu kabeba kombe. Tukutane msimu ujao.
Wanasema mmepiga bomu mochwari.
Sawa, mbona wao wameshindwa? Tunaamua kumshusha huyu tuliyemfunga, naye anashuka daraja, si kama walivyomfunga Marumo na sisi walipiga bomu Monchwali walivyomfunga Marumo. Ndio huu mpira, tukutane tu msimu ujao, tutaangalia nani zaidi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Nawaomba tu mashabiki wa Simba, usajili wa sasa hivi waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.